Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya KTN News, msemaji wa wanamgambo wa March 23 Movement maarufu M23, Meja Willy Ngoma, alisema wako tayari kwa mazungumzo ya amani kuhusu kubaguliwa kwao kwa muda mrefu na serikali ya rais wa nchi ya demokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi. Hata hivyo, akizungumzia kutumwa kwa vikosi maalum vya Kenya nchini humo kuleta amani eneo la mashariki mwa taifa hilo, M23 inasema italazimika kukabili majeshi ya Kenya na ya muungano wa majeshi ya Afrika Mashariki ikiwa watavamiwa.
Kama wa Kenya watakuwa sahihi wao wajua tuue watumalize. Na sisi tunasema tutafanya nini? Tutajilinda peke yake, tutajilinda juu batumalize, tukufe sie wote na kizazi yetu, tutajilinda peke yake ndugu yangu.
Zaidi ya makundi 120 ya wanamgambo yakiwemo M23 yanaendelea kukabiliana na majeshi ya DRC nchini humo. Hata hivyo, DRC imenyoshea kidole cha lawama nchi ya Rwanda kwa kile ilisema ni kusaidia wanamgambo wa M23 kwa vita hivyo. DRC ilimfurusha balozi wa Rwanda nchini DRC wiki iliyopita.
Kitu tutasema na Wakenya na Rais William, juu na mimi jina langu ni Willy na yeye ni William. M23 inagombana ajili ya haki.
Wanajeshi wa Kenya watakuwa na majukumu manne makuu yakiwemo kuzuia vurugu ili kuleta nafasi ya mazungumzo yatakayoendeshwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mazungumzo hayo kati ya DRC na M23 yataanza tarehe 16 mwezi huu hapa Nairobi. Haya yanajiri maswali yakiibuka kuhusu kupelekwa kwa vikosi vya Kenya nchini DRC bila ya kupewa idhini na bunge. Sehemu ya 240 ya katiba ya Kenya inasema rais pamoja na baraza la usalama la kitaifa linafaa kupata idhini kutoka kwa bunge kabla ya kutuma vikosi kwa shughuli za kivita.
I mean, it is us who deploy. So there's nobody has deployed. People, if they tell you there's a deployment, nobody has been deployed. So Honorable Memusi, I can confirm to you, this process started in July. And the final node is this committee and the House.
We have what we call anticipating task. The moment we had the heads of states discussing the possibility of sending troops to DR Congo, we immediately commenced the preparations. You don't want to be told to provide a force to Congo and then you tell your commander-in-chief, "Give me time to prepare."
Jumatatu viongozi wa Umoja wa Afrika Mashariki walikuwa na mkutano nchini Misri kuzungumzia utata wa DRC. Kenya itatumia shilingi bilioni 7.2 kila mwaka kwa shughuli hiyo ya amani.
The destiny of DRC is intertwined with ours. We all have a stake in a stable Democratic Republic of Congo.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.